Unanichukulia mimi dhaifu sana kukupenda au? Usinione mimi mjinga. Toka malaya wewe.
Pole sana ndugu yangu, lakini pia hongera sana.
Mjinga sana yule mwanamke. Sijui ananichukuliaje. Anahisi sina uwezo wa kumpenda mwanamke mwingine na akanikubali.
Mimi sidhani kama kuna haja ya kufika mbali kiasi hicho. Ila maamuzi uliyoyafanya ni ya kiume sana, amini.
Kaka, nakuahidi hautokuja kuona sura ya mwanamke humu ndani kwangu.
Hapo sasa unakosea ndugu yangu.
Nakosea? Nakosea nini sasa?
Nisikilize ndugu yangu Tashi, ipo hivi. Siku zote usije ukamhukumu mtu kwa makosa ya mtu mwingine. Unajua mkeo kutokuwa mwaminifu basi haimaanishi kwamba wanawake wote wana matatizo.
Hata kama, ila sio Tashi mimi. Yaani nije kumwamini tena mwanamke, labda mbingu iwe chini na ardhi iwe juu.
Mimi nadhani haya mahusiano tuyasitishe. Kwa sababu kila siku huwezi kuwa unanipa sababu ambazo hazina maana mimi kutofika kwako.
Unajua Wanda, wewe unaweza ukaona iko hivyo, ila ukweli ndio huo. Hebu nipe muda kidogo.
Mbwela, nakujua vizuri sana. Na ninavyosema nakujua, namaanisha kweli ninakujua.
Unamaanisha nini?
Kama kweli ungekuwa bado una mapenzi na mimi, isingepita wiki na siku zake haujanihitaji. Inamaanisha kwamba upo na mtu anakubana. Na kama sio hivyo, basi huna mapenzi tena na mimi.
Sasa Wanda, huko unakowaza sasa unakwenda kunikosea. Sasa niwe na mwanamke mwingine, alafu wewe wa nini sasa? Sikia, mimi siwezi kuishi na wanawake tofauti tofauti.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini unanizuia kufika kwako?
Mbwela, huyu ni nani? Na kwa nini mmesimama hapa?
Dada, bila shaka sura yako sio ngeni kwangu. Nakumbuka nilikuja kumuulizia na ukasema amehama.
Hivi unaweza kufunga hilo bakuli lako? Siongei na wewe, nimemuuliza swali Mbwela. Alafu hauna mamlaka yoyote ya kuniuliza chochote. Wewe kama nani?
Maureen, mimi naona tu bora nikwambie ukweli. Huyu anaitwa Wanda. Ni mpenzi wangu, lakini alisafiri. Ila sasa ndo amerudi.
Oh, na mimi
Unaniangalia nini? Umeulizwa swali. Au nikusaidie kurudia swali lake?
Yaani umeniulizaje? Umeniuliza kwa wewe ni nani? Wewe ni mpenzi wangu wa sasa.
sasa sikiliza. Hiyo sentensi fanya kuigeuza. Huyu Wanda huyu atakuwa mpenzi wako wa sasa na mimi Maureen nitakuwa mpenzi wako wa zamani.
Sasa nisikilize.
Ulisema huwezi kuwa na wanawake wangapi?
Hebu achana na mimi bwana. Ushaniharibia siku kwanza.
Nimekuharibia siku au umejiharibia mwenyewe na tabia yako ya kuwa na wanawake wengi?
Nisubiri Mori.
Pole sana ndugu yangu. Lakini bado sijajua ni kipi kimekupa moyo kwenda kupima.
Unajua, mwanzo nilijua ananichiti kwa mwanaume mmoja. Ila leo nimejua ana mwanaume mwingine.
Kwa hiyo ulijua mkeo ana mwanaume mmoja tu. Sikiza nikwambie kitu Tashi. Unajua mwanamke akiamua kusaliti mahusiano yake au ndoa yake, basi kaa ukijua hawezi kuwa na mwanaume mmoja au wawili. Na hapo anakuwa tayari kashafungulia mlango wa uchangudoa.
Kwa nini anilete magonjwa ndani ikiwa nimejitunza sana katika maisha yangu na sikuwahi kuwaza hata siku moja kumsaliti?
Hivi unadhani kila anayeambukizwa anakuwa hajatulia? Kuambukizwa ugonjwa lazima mmoja wenu awe hajatulia. Na hichi ndio alichokifanya mke wako Dori.
Sengo, nakuahidi, Yes, kama kunioa labda nisije kukutana na Dori katika maisha yangu, ila jua dhamana ya uhai wake upo katika mkono wangu.
Hapo sasa unakosea. Yaani hapo unakosea kabisa. Kumbuka kuna serikali Tashi. Na kujichukulia sheria mkononi ni makosa kisheria. Na sio makosa tu, kumbuka pia kuna dhambi.
Sasa kwa nini kaamua kuniua? Kosa langu liko wapi? Kosa langu kumpenda na kumng'ang'ania?
Kosa lako wewe sio kumpenda. Kumpenda Dori ni wewe ilikuwa ni haki yako ya kimsingi kabisa. Ila kosa lako ni moja tu Tashi. Kumng'ang'ania Dori. Hiyo ndio ilikuwa kosa lako. Na kumbuka alishakuonyesha dalili zote za hatari. Na ukiwa na kumbukumbu vizuri unakumbuka nilishawahi kukuambia muache kabla ya kuua. Nilikwambia Tashi. Na haya ndio matokeo yake. Yaani siku zote ukiona mwanamke anaamua kutoka ndani ya mahusiano yake au ndoa yake, basi jua kuna kitu anakifuata sehemu. Mwanamke haachiti tu. Kama sio pesa basi hisia. Na kama ulikuwa unatimiza kila kitu kama mume katika ndoa, basi alikuwa na hisia na wewe. Kwa alikuwa anatoka nje kuitafuta furaha yake. Na hata ungefanya nini Tashi, kama nje afati pesa anafuata furaha yake, hata ufanye nini asingerudi kwako kamwe.
Pole sana. Ila kwa sasa haitowezekana.
Kwa nini Mzidore? Mimi nimetambua makosa yangu ya kwamba nilikukosea, na ndio maana nimekuja hapa kukuomba radhi. Najua nilikukosea na kushindwa kuona umuhimu wako, ila jua Mzidore, ilikuwa ni tamaa tu.
Wala sina maana kwamba nakukatalia kwa sababu kuona umuhimu wangu kipindi kile. Hapana. Ila kwa sasa ipo sababu ambayo inanifanya mimi nishindwe kuwa na wewe.
Sababu ipi hiyo Mzidore?
Omaina. Omaina.
Yes baby.
Njoo mama.
Mambo.
Maureen. Huyu anaitwa Omaina. Ni mke wangu kwa sasa. Ni mwanamke ambaye aliona thamani yangu kipindi ambacho uliniona mimi sio lolote. Lakini yeye aliona kama ni dhahabu iliyoko kwenye mchanga. Akaiokota na kuitunza. Tena na kunifanya mtu wa thamani kwake. Nampenda sana na ninamheshimu.
Nimekuelewa. Nikutakie siku njema.
Vipi? Kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Hamna chochote kile. Ila kama una kumbukumbu niliwahi kukuambia kuhusu mwanamke mmoja ambaye anaitwa Maureen.
Nakumbuka.
Ndio huyo hapa alofika nyumbani leo. Na alikuwa amekuja akihitaji kuomba msamaha. Anahitaji turudiane mimi na yeye. But siwezi kufanya hivi. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Mama la mama. Hai.
Bwana Mbwela, asante kwa ujumbe wako ulionipa juu ya kwamba nimchunguze mke wangu kabla ya kumchunguza mke wa jirani. Kiukweli nimeweza kubaini ukweli.
Nisikilize kaka, hawa wanawake wa siku hizi usiwaamini sana, hata kama wanaishi na wewe kama malaika. Ukija ukiwachunguza kiundani, unaweza kushangazwa na matendo yao.
Ila unamaanisha nini labda?
Kaka, wanawake wa siku hizi kukaa na mwanaume mmoja ni kitu ambacho hakiwezekani. Na sio hawa tu ambao walikuwa hawajaolewa, hapana, hata hawa ambao wapo kwenye ndoa. Ni vile tu labda kwa sababu waume zao wako bize sana na kazi, lakini kama siku ataamua kuacha kazi na kuwachunguza wake zao, basi mimi nakwambia tena, amini amini amini, hakuna ndoa ambayo itabaki kuwa salama.
Sawa, nakuelewa. Ila nilikuwa naomba nikuulize swali.
Uliza, haina shida.
Vipi wewe umeoa?
Aisee, mimi nioe? Brother, mimi sio mjinga kiasi hicho. Maziwa napata, nyama nakula. Yaani bado nafuga ng'ombe. Nifuge mnyama wa nini? Aniumize kichwa kwenye kumlisha mpaka kunichafulia mazingira. Sikia bro, mimi sitaki kuingia katika mkumbo wa watu ambao wanachapiwa wake zao. Mimi niko timamu kabisa, na kwa sababu nawajua hawa wanawake hawa ambao wameoa wanawake zao ndio madem zetu mitaani.
Vipi ndugu yangu, shida nini kwani?
Unajua ni mjinga sana huyu. Amemwambukiza Doli ukimwi. Alafu huyo Doli kaja kuniambukiza na mimi.
Tashi, wewe umejuaje kama Mbwela anahusika na kumwambukiza mkeo ukimwi?
Kaka, nimetoka kupima sasa hivi hapa. Nimeambiwa naishi na virusi vya ukimwi. Na huyu ndiye alikuwa anatembea na mke wangu.
Nisikilize Tashi. Hebu kwanza kuwa mpole. Mimi sio ni sababu ya kuweza kushikana mashati wakati ni jambo ambalo mnaweza mkazungumza. Eh?
Nisikilize bro. Mimi nitadili na wewe. Wewe si umeamua kuniua kabla siku zangu hazijafika. Nitakuua kwa mkono wangu kabla Israeli hajakufikia wewe.
Hii. Wewe vipi? Wewe chizi nini? Ya unashindwa kumuua mkeo mpaka kuambukiza ukimwi na kuja kuniua mimi? Kama mkeo na yeye ameniambukiza mimi je?
Wewe yote hayo nani kakwambia?
Hiyo ndo habari iliyoko na ninavyosikia sasa.
Kamuambukiza hadi kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Tash, alikuwa anatembea na mkewe.
Du. Ina maana kama ningedate naye kwa kipindi hichi nimerudi, sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine.
Mungu ni mwema Wanda. Pengine ugumu wote ambao ulikuwa unaupata ni kwa ajili ya kuepuka hichi kikombe. Ndio maana muda mwingine ukiona mambo yako hayaendi, hupaswi kulaumu sana.
Au alikuwa anajijua, ndio maana alikuwa ananikwepa. Labda alikuwa hataki kuniambukiza.
Yote yanawezekana, ila ukweli wa hilo swali lako anajua mwenyewe Mbwela. Kama alikuwa anajua na hataki tu, au huyo mwanamke wake alikuwa anambanabana.
Kiukweli mimi nimekoma. Mambo tena ya kupanga wanaume wengi. Siwezi. Na hayo yatawaua wengi.
Ndio unajua leo. Si nilikuwa nakwambia wewe hayo masuala yako ya kupanga panga wanaume mafungu. Sasa si Mungu tu huyu. Yeah.
Shida ilikuwa ni nini hasa?
Kiukweli hata sijui. Ila ninachokumbuka alikuja na tumekaa na Mbwela tunazungumza. Akafika na kumkaba mashati, akidai kwamba kamwambukiza ukimwi. Sasa sijajua kwa nini kaamua kujiua. Na nahisi hata Mbwela hajui kama ameathirika. Maana kwa taarifa nilizonazo naye amelazwa kwa sababu ya mshtuko.
Nalijua hilo. Najua kama Mbwela hahusiki na lolote juu ya hili.
Kivipi? Kwamba unamjua aliyemwambukiza ukimwi Dolin?
Namfahamu. Unajua Dolin alikuwa anatembea na wanaume watano. Na ni wanaume ambao hatari sana. Wote ni viwembe. Ila na wasiwasi na jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Shahzadi.
Shahzadi. Ni yupi huyo?
Yupo jamaa mmoja hivi. Ni kiwembe hatari sana.
Basi wengi watakufa kama ni hivyo.
Lakini hata wewe kuna kitu unatakiwa ufanye.
Kipi hicho?
Unatakiwa na wewe uchukue uamuzi uende ukapime ili ucheki afya yako. Maana hata mkeo mwanaume aliokuwa anatembea naye ni hatari na anamjua.